Naona Ibrah Mafia tayari ameshaingia kwenye chombo Kimaudi tayari. Mwanzo nilisema kwamba kila gari moja na hapo thamani yake ni shilingi milioni 20 za Kitanzania. Sasa hapa ndiko ambako bauti inayofuata, sijajua tajiri atakuja kuahidi nini. Nafikiri tusubiri tuone uongozi mzima Mafia Boxing Promotion. So this time around wameahidi kila knockout moja international.
Yalikuwa hayawi hayawi, lakini hatimaye tu Rumio iko mikononi mwetu, watoto wa mjini sasa hivi tunasema tunatamba nayo.
Rumion. Yeah. Ndio. Yeah.
Tuambie kwanza, imekupa furaha kwa namna gani ukizingatia ulikuwa na ndoto ya kumiliki gari kwa jasho lako na hatimaye imekuwa?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru serikali yangu ya Mama Samia, pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na vile vile pia bila kuiacha kampuni yangu ya Food Life and Maisha Keshas ambayo najishughulisha na korosho, na pia vile vile nimshukuru mwalimu wangu Hamis Mwakinyo, na vile vile pia nimshukuru kiongozi wangu Hatib Ba kama meneja. Yeah. Nilikuwa na kiu kikubwa sana cha kupata hii zawadi ambayo niliyopata na nilitamani kwa muda sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Yeah.
Tuambie Ibra, msele wa kwanza kabisa wa hii gari tunapiga tunaenda mpaka wapi? Yani nani unataka ajue kwamba wewe umepata gari leo?
Msero wa kwanza naenda msikitini nayo. Huo ndio msero wa kwanza, naenda nao msikitini kwanza.
Kwa nini msikitini na sio sehemu nyingine zote?
Anaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimuomba, kwa hiyo nimepata, basi nabidi nimshukuru. Nikae chini nimshukuru kama nilivyokaa chini wakati namuomba. Yeah.
Tuambie sasa, ni nini kinafuata baada ya gari kwa Ibrahim Mafia?
Nadhani ni nyumba sasa. Kinachofuata ni nyumba. Kwa hiyo watu wakae tayari na watarajie makubwa zaidi ya haya ambayo wameona juzi. Yeah.
Bwana kapteni kutoka Mafia Gym, kuwa na KO ya mama tarehe 5 iliongeza pressure kwa mabondia wa Mafia kabla pambano na kwenye mapambano yenyewe. Maanake juzi kuna watu wanasema mbona wanapigana leo kama wameng'ata sana, wameng'ata sana jongoo. Kulikuwa kuna pressure yote?
Yeah, iliongeza pressure na pia vile vile iliongeza umakini kwa sababu unajua mama anatuwakilisha vizuri na sisi tulichukua jina kuweka game kwa jina la knockout ya mama ili tuwamwakilishe vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na hofu kwamba endapo tutaharibu itakuwaje, mama anatuwakilisha vizuri afu leo hii jina lake tunalitumia vibaya. Kwa hiyo tulipambana kadri ya uwezo wetu, nadhani wenyewe pia mliona na Watanzania wote waliona kwa ujumla kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha umkanda unabaki na knockout ya mama kweli inakuwa knockout ya mama.
Bwana, kutoka gym yenu ni bondia mmoja tu ndo alipoteza pambano, si ndio? Kato Machemba, wewe ni kapteni wa Mafia Gym.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kuongea na bondia mwenzio?
Kato Machemba kabla ya kupoteza, kwanza taarifa zake tulikuwa nazo kwa sababu hata kiafya pia Kato Machemba alikuwa hayuko vizuri hapa katikati, aliumwa, lakini ikawa game tayari imeshakaa, tukasema tukihairisha hii tuonekana kama labda tumemkimbia. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefanya kumforce kumwambia Kato, kaza ifight, twende tukacheze tushinde, lakini haikuwa bahati. Lakini pia vile vile twashukuru hatukupigwa kwa knockout, tumepigwa kwa point tu. Kwa hiyo tutaongeza jitihada ya mazoezi na atafanya vizuri next match.
Hassan Mwakinyo kocha alisema, Mwakinyo alizungumza kwamba anayepigwa anabeba virago na kwenda nyumbani.
Hapana, ile ilikuwa tu ni kauli tu, lakini sio kwamba labda anopigwa na beba virago, hapana. Kwa sababu hata wapinzani wetu pia wanapokuja kutuchallenge wamekuja ili washinde, ndio maana pia mnaona games zinakuwa ngumu kutokana na pia amekuja kuchukua ushindi. Kwa hiyo sio kwamba ukipigwa unaenda nyumbani, no. Ilikuwa tu ni kauli tu kumuita.
Lakini kwenye hilo hapa Ibra hatujamuona Kato Machemba, mabondia wote wa Mafia wapo hapa, lakini yeye Kato hatujamuona.
Naam. Sio Kato Machemba tu, yupo Lukmani hayupo, kuna mwingine anaitwa yule no Magoma, ya Magoma hayupo, kuna Frank Shegembe hayupo. Kwa hiyo wote wana dharura. Kwa hiyo sio kwamba Kato tu hayupo ya.
Bwana, asante sana.
Asante.